Ingawa si kwa taalam sana, lakini nataka ufahamu kwamba ni mwezi mmoja ama wiki nne mfululizo kikosi kazi tutakuwepo kanda ya Ziwa. Wiki nne mfululizo kuanzia tarehe 27, 28 kikosi kazi tutakuwepo kanda ya Ziwa. Na hili ni bango ambalo utakuwa ukiliona mahali pote tutakapokuwa tukiwepo, lenye title Mungu aweza kuokoa, Daniel 3:17 hadi 18, ambapo watu watatu walikwenda kwa mfalme wakamwambia, twajua ya kuwa Mungu anaweza akatuokoa na moto huu, lakini hata asipotuokoa hatutaisujudia sanamu yako e Nebukadreza. Tutakuja na vitu vitatu. Tafanya mikutano hiyo kwa vitu vitatu. Nimekwambia tunafanya mikutano katika maeneo manne tofauti, mikoa mitatu lakini maeneo manne tofauti. Mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Geita, mkoa wa BUKOBA. Shinyanga eneo moja, eneo la Kahama tarehe 18 mwezi wa 8, lakini Geita maeneo mawili tofauti, ambalo eneo la kwanza tarehe 28, 29 tutakuwa eneo la CHATO pale CHATO mjini. Kwa kuwa sasa mkutano kwa sehemu kubwa ya kikosi kazi ni tofauti sana na mikutano mingine, kwa vyote vile hayo maeneo yote ukishatajiwa tu ni rahisi tu kuuliza mkutano wa kikosi kazi wa neno la Mungu utakuwa wapi. Lakini bado kadri siku zitakavyokuwa zimesogea tutakuwa tukitoa updates mbalimbali za kuchora ramani vizuri ya mahali husika. Kwa hiyo CHATO pale CHATO mjini, nimesahau kidogo mtaa, nimeshawahi kwenda pale, lakini nadhani watanitumia vizuri na kwenye clip zijazo tutaeleza vizuri ule mtaa. Na baada ya hapo tutakuwa BUKOBA mjini, tutakuwa BUKOBA mjini pale. Kwa vyote vile utapewa taarifa, lakini kwa kuwa mikutano ya kikosi kazi ni tofauti sana na mikutano mingine, kwanza uvaaji wetu, muonekano wetu, lengo, nia tulionayo ni vitu ambavyo vinatoa picha ya jambo jipya kutokea kwenye maeneo husika. Kwa hiyo BUKOBA mjini pale, na baadaye baada ya BUKOBA mjini kuanzia tarehe 4-5 pale tunakwenda Runzewe tarehe 9-10 tunaanza Runzewe pale, tutakuwa kwenye mkoa wa Geita bila shaka ile Runzewe. Kwa hiyo na tarehe 18 tutamalizia Kahama mjini. Sitaka hata kutajia ni makanisa gani hasa, kwa sababu Kikosi Kazi hatushughuliki kujenga kanisa, kujenga na kufungua makanisa. Tunashughulika kujenga system ya mtu kujifurahia. Tutakuwa na vitu vitatu tutakavyokuwa tunashughulika navyo kwenye mikutano hiyo. Kwanza, kabla hii ni siwachosha walioshika, kwa sababu ndio tumeliprinti hili bango, tumeliprinti na lengo letu tutalitobolea hapa ili litakuwa sasa tunaliwekea mazingira ya kukaa. Tutakaofahamu hawa ni moja ya ma main speaker watakaokuwa wakizungumza ushuhuda endelevu wa walikuwaje na sasa wakoje. Na hao unaoona chini hapa baadhi watakuwepo na wao watakuwa wakiongea baadhi ya walikuwaje na wamefikaje hapa walipofika, majina yao, ushuhuda wao, hali zao utazisikia utakayeweza kufika kwenye mikutano hiyo. Lakini pia mtu ambaye nadhani nyie msichoke, inatosha tu. Lakini pia mtu ambaye umeponywa kwa namna yoyote, umeponywa kwa namna yoyote na injili za kikosi kazi na namna ambavyo pengine nimekuwa nikihubiri kwenye mitandao, nimekuwa nikiimba, ama namna nyingine yote ambayo Kikosi Kazi wamekuwa wakihubiri ama kuimba. Tutakuwa na wakati mpana sana wa ushuhuda. Nimekwambia tutakuwa na vitu vitatu tutakavyoshughulika nao na ambavyo hatujawahi kushindwa. Ndio lengo, ndio picha, ndio makusudi tulionayo. Jambo la kwanza, tutashughulika na kumwaminisha mtu inawezekana ukaishi kwa ubora bila madeni na bila sijui itakuwaje maisha yangu, sijui itakuwaje. Unaweza ukaishi bila madeni na bila sijui maisha yangu itakuwaje. Nadhani sehemu kubwa ya hapa unaoona hapa Kikosi hapa, sehemu kubwa hata darasa la saba kufika, wengi darasa la saba, form 4, form 6 ni wa kuhesabu. Chuo na wafanyakazi ni wa kuhesabu, lakini wote ni mionekano ni zaidi ya mawaziri. Mionekano ukiangalia hapa ni zaidi ya mawaziri wanavyoonekana. Yaani hata bunge likionekana hivi, baraza la mawaziri likionekana hivi, lazima litatia, yani litengeneza historia kali sana ambayo watu wataangalia zaidi hilo baraza liloweza kuwa hivi. Ni kweli inaweza kawa ni kama nguo ni si za gharama sana, lakini zina neema ya Mungu. Neema ya Mungu ni zaidi ya cheo cha waziri, lakini pana kuliko haya mavazi. Sio sare za kuvaa kanisani, ni sare inayoonyesha kwamba hata majumbani wanakoishi wanatakiwa kuwa na ubora na mvuto wa aina hii. Iwe amepanga chumba kimoja kiwe na usafi na ubora ambao hata wengine wanaozunguka hapo wawe wanavutiwa na staili ya kuishi kwake. Iwe na kanyumba kadogo amepanga na nyumba yake ikawa na ubora. Hilo ni jambo la kwanza, kuaminisha na kuingiza system ndani ya watu ambao watasikiliza mikutano hiyo, wajue anaweza kaishi kwa ubora kama anavyoishi kwa ubora kwenye maeneo haya. Nitakuletea clip nyingine sio muda mrefu sana ambayo itazungumza kwamba kama ambao hatujasoma tunaishi kwa ubora kama hivi. Nini sasa kilicho cha muhimu duniani? Ni kuwa na degree, ni kuwa na cheti au kuwa na akili? Kwa sababu akili sio cheti, akili ni unafanya nini. Ni kipi cha maana, uwe na akili au uwe na cheti? Jambo la kwanza nimekwambia tutashughulika na ubora. Tutasambaza, tutasababisha watu waamini wanaweza wakaishi kwa ubora. Jambo la pili, wakaishi wakiwa na afya. Tutaombea wagonjwa. Hata kama hutasimama, hutaendelea na wokovu. Najua inabidi wakati mwingine upone ili ujue Mungu anaweza. Na naamini katika hizi klipu tutakazokuwa unasikia, ugonjwa mwingi utakuwa ukitawanyika, lakini tunaamini huwezi ukasikiliza ibada. Huwezi ukasikiliza ibada katika mazingira ambayo unaumwa. Huwezi ukasikiliza mkutano katika mazingira ambayo unaumwa. Kwa hiyo pengine sisi tofauti na mikutano ambayo imezoeleka, basi sisi tutakuwa tukiombea mapema ili unayesikiliza ibada na mkutano usikilize ukiwa mzima. Tutakuja tukiwa na uhakika sana kwamba utapona, kwa sababu pia hizi picha na haya mabango vitakuwepo. Tukiangalia hatua za hawa watu hapa na wengine ambao utaona kwenye mikutano hiyo kwamba huyu alikuwa teja mbuya unga, vifungo vyote na madawa yote ya hospitali yalimshindwa, lakini injili imemgeuza leo ni huyu. Huyu alikuwa anatumia miwani na aliambiwa atatumia mpaka kufa, lakini leo hatumii miwani mahali popote, anasoma maandishi aina yoyote. Huyu alikuwa mrembo chakalamu chakalamu, ukiangalia hapa amekupigia suruali, hapa amekupakia damu mdomoni kwamba mimi nakunywa damu za watu, lakini alikuwa anatamani ajinyonge wakati wote. Leo hii muonekano ni huu hapa, ukimwangalia yuko ametulia tu kabisa, Mungu amemponya magonjwa, ndio usiseme. Huyu alikuwa mlevi na mshirikina kama mganga wa kienyeji, nadhani naziona. Yeye alikuwa akiingia kilabuni anatoa 200 anakunywa pombe mpaka anaziacha. Yaani wewe utakuwa unajirudishia chenji mwenyewe, na akikwambia uamke kesho, yeye ilikuwa tu ni atakubonyeza wapi, wewe nenda akajitetee. Lakini leo ni mtumishi wa Bwana tu kabisa, alikuwa anaitwa Abdalla, lakini sasa anaitwa Ibrahim, baba wa imani. Kijana tuko naye Singida kule, yuko Singida, anasimamia kanisa Singida, kijiji cha namba 4, wilaya ya Manyoni pale. Huyu binti alikuwa chakalamu kama unavyoona, akuvalia pensi hapa, lakini saizi ni mmoja wa wasimamizi wa kanisa kule Songea. Na kabisa hatua ambazo yaani magonjwa hapa sisi, magonjwa muda utoshi kusema magonjwa muda utoshi. Muda utoshi. Na hao wengi wao utakuwa nao kwenye mkutano hiyo. Rafiki yangu hapa yeye alikuwa rasta. Angalia hiki ndio kitanda na kulala, yani kwenye mambao mbao tu, kuna blanketi tu hapa, ndio maisha yake alikuwa hivi ya ukacha bangi. Lakini leo ni mtumishi tu, yuko kakaa vizuri tu kabisa hapo. Rafiki yangu hapa alikuwa rasta, ndio mmoja msimamizi wa Koskazi Kiwila, kwa rasta, na haya ndio alikuwa maisha yake ya kibobu bobu. Lakini leo ni mtu ambaye kaponywa kwa namna hii. Lakini pengine uzima wa moja kwa moja ambao unaweza ukawa unaona unashikika na unaonekana ni mwili huu na hali hii, mtu kuja kuwa hivi ameshindikana, moyo ulitanuka na aliambiwa hata anatakiwa kwenda India. Hakuna namna iliyomweza, lakini hapa hajanywa dawa yoyote, moyo ulisharudi mahali pake na afya ya kutosha iko juu yake. Kwa habari ya watu wanaotumia miwani, kwa habari ya wagonjwa wa kansa, kwa habari ya shida zozote, tunaamini Mungu atakuponya sio kidogo. Atakuponya sio kidogo. Mabango haya yatakuwepo, ni ubora. Mungu aliyetuokota sisi chini kwenye matope aweza kukokota wewe pia. Ni picha ambazo unaona sio picha za kufanyia mkutano, ndio maisha, ndio tulivyo. Bila shaka ukiangalia mazingira hapa yanakuambia kwamba hatubahatishi. Ukiangalia mazingira hatubahatishi, hatubahatishi tunachokifanya, hatubahatishi. Jambo la tatu na la mwisho ambalo utauaminisha ulimwengu, Mungu anaweza kuokoa. Haijalishi hatari ambayo dunia na wacha Mungu watapitia. Hiki kipindi tunachoingia kwenye 666 ambacho tumeshaingia. Nchi nyingi sasa hamna kununua wala kuuza isipokuwa umepigwa chapa ambayo inaitwa chanjo. Kwa nasikiliza natazama BBC, malalamiko watu ambao wanaachishwa kazi kwenye sekta ya afya, hamna ajira mpaka uwe na chapa. Maeneo mengi ya Qatar hauwezi ukaenda kununua chochote mpaka uwe na chapa. India, Uganda hapa Museveni anasema no vaccinated no job, hujachanjwa hakuna kazi. Sasa hakuna sayansi iliyo na ubabe namna hiyo. Sayansi ni kitu ambacho kinawavutia watu kwa faida, faida wanazopata watu wanaokwenda kwenye sayansi, wanazopata ndio zinawafanya watu wengine waige. Lakini sayansi ya kipumbavu ya kishetani iliyo na lazima na ujanja mwingi, matangazo yanatangazwa kwa lugha za Kiingereza kwamba Utakayedhurika serikali silaumiwe, ila chanjo ni salama. Sasa sitaki kuongea hayo kwa sababu hakitakuwa kipaumbele hicho. Kipaumbele cha kwanza, pengine watu wanaweza kageuka na kubadilika wakiishi kwa ubora bila kutegemea wazungu. Sisi hapa hatutegemei mzungu, hatutegemei hisani ya Marekani au watu wa Ulaya kwa namna yoyote. Tunatumia akili. Akili ni kutumia pesa kidogo na uwezo kidogo kufanya makubwa. Ndio maana unahitaji akili, sio cheo. Unahitaji akili, sio cheti. Akili yenyewe unayo tangu unazaliwa, umeshindwa tu kuitumia kwa sababu wanakuletea kitu kinachoitwa elimu. Wakikwambia wanakuletea akili, kumbe wanatoa akili na kukuwekea makaratasi na kutumia akili za wazungu kwa maisha haya. Sasa sitaki niende mbali. BUKOBA tunaanzia CHATO. Tunaanzia CHATO kuanzia tarehe 29, 28, 29. Baada ya hapo tarehe 2 3 tunamaliza. Tarehe 5 tunaanza BUKOBA mjini, CHATO mjini, BUKOBA mjini, Runzewe pale center, Kahama mjini. Yeyote uliwahi kuponywa kwa namna yoyote na injili za Kikosi Kazi, kwa namna yoyote, tafadhali njoo kushukuru Mungu. Biblia inasema kushukuru kuna kuzidishwa. Kushukuru ni kwa ajili yako mwenyewe. Njoo utoe ushuhuda wako, umesaidika vipi na injili hizi. Lakini pia hata kama kusaidika kwenye mikutano hiyo itakuwa ni uhakika. CHATO tarehe 28 hadi 3 4, BUKOBA tarehe 5 hadi tarehe 9, Runzewe tarehe 9, BUKOBA tarehe 4 5 hivi hadi tarehe 8 hivi. Yes, tarehe 8. Runzewe tarehe 9 hadi tarehe 15 hivi. Kahama tarehe 18 hadi 21 22. Lakini pia tutapita na Nyakanazi baada ya kumaliza Runzewe pale tarehe 16 17 tutapita Nyakanazi. Tafadhali kwa ajili yako mwenyewe. Tunaishi katika wakati ambao utahitaji akili na uwezo wa kimungu kuliko dini yako. Utahitaji uwezo wa kimungu kuliko dini yako. Unahitaji akili ya juu sana na uwezo wa kimungu kuyafunika maisha yako kuliko dini inachoongea. Sema sisi ni Freemason, sisi kikosi kazi, wasisikilizwe. Kwa hiyo kukutaka uwe na afya ya kuomba mwenyewe na kutaka uishi kwa ubora bila madeni madeni, kwa akili yako mwenyewe, bila misaada, bila kutabiriwa, bila kupakwa mafuta, bila kukamuliwa matoleo kwanza. Sasa mengineyo tunaacha mikononi mwako. Kitaka kupata kama tulivyopata, usikose mikutano hii. Nakutakia wakati mwema sana sana. Taendelea kupata updates mbalimbali kwa kadri siku zitakavyo endelea. Mungu akubariki na Mungu awe nawe. Amen.